Unaendelea kutazama Sema na Citizen na tuko hapa katika msikiti wa Jamia hapa hapa katika eneo la Kibra, kaunti hii ya Nairobi. So, pole sana kwa kuweza kuzungumza katika njia hiyo, lakini kwa bado unapokea yale maelezo kutoka kwa waelekezi katika eneo hili. Tunajumuika bado tuko nao walimu wetu ambao wamekuwa nasi kutoka muda ambao tulianza mazungumzo haya na fadhila hizi za Ramadhani ambazo tunaweza kuwa tumekuwa tukizungumza nazo hapa, na labda kiwewe tu ule wito ambao umeweza kutolea baadhi ya wale watu ambao ulisema kwamba siku ya Idi ni ya kusherekewa kwa hali na mali kwa wale wasiojiweza. Huku kusherekea kwa hali na mali kwa Waislamu wanaojiweza na kwa Waislamu wasiojiweza kumetatuliwa vipi katika misingi ya kidini?
Naam. Misingi ya kidini kama tulivyozungumza mwanzo, sheria imeweka ile zakatul fitri ili kukidhi mahitaji ya wale ambao kwamba hawajiwezi. Pia tumesema kama tajiri leo hii wewe una uwezo, Mwenyezi Mungu amekufungulia riziki, umejaliwa siku ya Eid unapika biriani, pia yule maskini ale biriani ile same quality. Kama unakula lipal, yule maskini ale pal.
Ale ile.
Kama unakula bishori ile namba moja pia ale. Kama unakula nyama ya mbuzi, unakula kuku, yule maskini pia ale kuku, apate ile furaha ambayo kwamba unayo. Sio wewe unakula huku na maskini analia. La, Uislamu inataka mambo kama haya. Na pia inatuhimiza sio Waislamu peke yao. Wewe ukiwa na majirani pia wafurahishe majirani wote. Kama unapika chakula, pika chakula nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza, amemwambia sahaba mmoja anaitwa Abu Dharr, anasema ukipika ongeza maji kwenye mchuzi ili usimsahau nani? Usimsahau jirani yako. Ukimsahau jirani yako basi utakuwa una kheri. Sasa mkono wa Idi, Waislamu tunawahimiza majirani zetu, ndugu zetu, wale ambao kwamba si Waislamu. Haimaanishi sio Muislamu usimsaidie. La, Uislamu inatufunza tuwe pamoja, tuwe na utu katika mwezi, katika kusherehekea Idi.
Naam. Najua ni swala ambalo wengi haswa wale ambao wapo pia vile vile kabisa katika studio watakuwa ni wenye kufurahia sana. Wameweza kusikia pale akina Mamu waelekezi wetu watajua kwamba kuna mwaliko unakuja kwa kina Hassan siku hiyo ya Eid, bila shaka unaalikwa. Na tukiendelea, ni siku pia vile vile kabisa inasemekana ni siku ya msamaha kwa watu ambao walikosana kwa njia moja au nyingine, wasameheane. Tueleze zaidi kuambatana na hilo.
Naam, Uislamu inatuhimiza watu wasikatane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ile aliumba fuko la uzazi, akaizungumzisha fuko la uzazi, akasema niko pamoja na yule ambaye atakuunga na siko pamoja na yule ambaye atakukata. Hapa pia inaingia kuwa kuna mtu ni Muislamu, wazazi si Waislamu, au mtu ana wazazi wake Waislamu. Haimaanishi leo hii wewe ukae na ndugu yako Muislamu hamzungumzi mwaka mzima, miaka na vikaka, mumeketi hamzungumzi. La, Uislamu inatuhimiza hii siku ya Idi, nenda utembelee ndugu yako, labda mmekosana mwaka mzima, nenda umtembelee, umuonyoshe mkono wa Idi, umsalimie, umwambie ndugu yangu tusameheane, tumemaliza Ramadhani. Na ilikuwa hali kuwa kabla ya Ramadhani ilikuwa nataka watu wasafishiane nia, wasameheane. Yaani inamaanisha ile ubinadamu ambao watu wako naye, wakikoseana wanataka kusameheana. Sasa siku ya Idi pia ni siku muafaka kumtembelea ndugu yako ambaye kwamba labda mmekosana, jamii na jamaa, labda baba na mama mlikuwa mnasikizana, baba na mama alipofariki mukakatana. Sasa siku ya Idi ni fursa mumkumbuke wazazi wenu, musameheane, hata kama ni kulia, kutoa ile machozi ya furaha ya nyinyi kukusanyika pamoja na ule ujamaa na ufamilia inatakikana. Uislamu inahimiza hata kama upande moja, kama tunajua kuna ndugu zetu wengine wamesilimu, upande mmoja ana familia, yeye ni Muislamu, na upande mwingine familia yake si ya Waislamu. Haimaanishi wewe ni Muislamu ukate jamaa zako. La, Uislamu haija mambo. Mama yako ni mama yako, baba yako ni baba yako, mjomba wako, shangazi, nyanya anabaki yule yule na ile heshima. Na tunaambiwa si Muislamu yule ambaye kwamba anakata jamaa, bali hata gusa, hatapata fadhila ya kuingia peponi.
Bila shaka, na labda wazo lako kuambatana na hilo pia vile vile kabisa, siku ya Eid ikiwa ni siku ya kusameheana, hebu tueleze tu kwa mtazamo wako pia vile vile kabisa kama Sheikh na kama kiongozi wa kidini katika eneo hili la Kibra.
Naam, Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anatuamrisha na atuhimiza Tuwe ni wenye kuunganisha jamaa kama tulivyotanguliwa kuelezwa. Kwa hivyo ni siku ya furaha sana, siku ya Eid, hatufai kukatana, bali twafaa kuwa ni wenye kutembeleana. Utapata ni siku watu wengi walikuwa hajakuwa ni wenye kutembeleana na jamaa zao. Utapata ni siku mtu siku mingi hakumbuka amemtembelea mtu wake, basi ile siku ya Eid ndio siku muafaka zaidi ya mtu kuwa ni mwenye kutembelea jamaa yake, hata kama tulivyoambiwa asiyekuwa ni Muislamu. Kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Qur'ani, anasema kwamba hakuwakatazeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba hawakuwapigeni vita wala hawakuwatoeni katika majumba yenu, mwafanyie uadilifu, na Mwenyezi Mungu anapenda wale watu ambao kwamba ni waadilifu. Kwa hivyo ni siku ambayo kwamba inafaa watu wote kabisa, ulimwengu mzima unafaa ujihisi kwamba uko katika ile siku ya Eid, ili ndazo ibada zetu pia zitakuwa ni zenye kukubaliwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, ibada pia vizuri zenye kukubaliwa. Na labda Maalim, wito wako kwa viongozi wa Kenya, viongozi ambao wa taifa na vile vile kabisa dua kwa taifa hili.
Naam. Wito wangu kwa viongozi ni kuwa tuwe waadilifu na tupige ufisadi vita. Kama Uislamu inapiga ufisadi vita, hata kama ni jambo ndogo, Uislamu inapiga ufisadi vita. Naomba viongozi wa nchi yetu kijumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwe kipaumbele katika kusaidia nchi yetu kuondosha ufisadi. Tukiondosha ufisadi hatutapata maskini leo hii wanalia, hatutapata mayatima wanalia, hatutapata wajane wanalia. Yani nchi yetu kila mtu atakuwa anapata ile kheri ambayo kwamba iko nchi, na Mwenyezi Mungu anatia baraka nchi ambayo kwamba kuna nini, kuna uadilifu ndani yake na usawa ndani yake, kuna uwiano ndani yake, tofauti za dini, hakuna ubaguzi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na hii ni jambo ambalo kwamba wale ndugu zetu wale makasisi na wale ma pastors huwa wanazungumza mambo kama haya, na sisi Waislamu pia tunahimiza viongozi wetu wa Kenya mshikane katika kupiga ugaidi vita. Na mwisho pia tunaombea nchi yetu. Nchi yetu imekumbwa na mambo mengi, ufisadi uko ndani yake, kuna mambo ya ugaidi ndani yake, kuna leo hii watu wanauana, watu wanakatana, kila siku nasikia visa vya kiajabu ajabu kwenye vyombo vya habari. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinde kila Mkenya. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu iwe nchi ya amani. Popote unapotembea unatembea kwa amani. Waislamu na wasiokuwa Waislamu watangamane kwa uzuri, washirikiane, wafanye biashara ili kuendeleza nchi yetu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu katika hii siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu akubali dua zetu. Aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu amponye, yule hana kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi, yule hana riziki Mwenyezi Mungu amfungulie riziki. Kila yule ambaye kwamba naye mahitaji yake tunamuomba Mwenyezi Mungu amtimizie mahitaji yake.
Naam, shukran sana. Hivyo ndivyo mambo tunatamatisha hapa katika eneo la Kibra, na sasa tutakuwa tunaruhusu walimu wetu waingie ndani ili nasi pia vile vile kabisa tuweze kuwahi hiyo ibada ya Ijumaa ambayo inang'oa nanga sasa hivi.